Kadogo sana, akifanya hivi mabehewa zaidi ya 20 yanaelekea kule dereva anakotaka, yanakata kona, yanafuata kule dereva anakotaka, lakini kanapogeuza pale ni kadogo. Anasema ndivyo na ulimi ulivyo, ukiutumia vibaya, kinywa chako kikiri mabaya, ndivyo mabaya yatakavyoashiria kwenye mwili wako. Lakini kinywa chako kikikiri ushindi daima, ukizungumza mambo ya ushindi daima, ndivyo mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo wakati huu tunaposema ni wakati wa kukumbukwa na Bwana, lazima kinywa chako kikiri ushindi. Usikiri vitu ambavyo vinamfanya shetani akufunge, vinamfanya shetani akukwamishe. Hata kama mazingira yanaonesha kuna ugumu fulani, kinywa chako kiri ushindi, maana katika kukiri kuna ushindi. Wengi wanapopitia katika hali ngumu ya maisha, anakiri kulingana na yale mazingira. Anasema sijui mimi nina mikosi gani, naona ndo mimi ni mtu wa mikosi tu. Wengine sisi tulizaliwa wakati wa shida, wengine sisi tulizaliwa wakati mgumu. Sasa tangu asubuhi unakiri vitu kama hivi, manake unajiumbia vitu vibaya katika maisha yako. Lakini Mungu anataka katika mazingira yoyote kinywa chako kitamke maneno ambayo yanaumba jambo jema katika ulimwengu wa roho. Tumia kinywa chako vizuri. Mwambie mwenzako tumia kinywa chako vizuri, hasa katika majira haya ya kukumbukwa na Bwana. Usiwe kama Zakaria. Mpaka Mungu apige ububu. Kiri ushindi. Wewe ni mama, huna mtoto, kiri ushindi kwamba najua watoto wangu wanakuja. Wewe ni binti unataka kuingia kwenye ndoa, kiri ushindi, najua mume wangu anakuja. Wewe ni kijana wa kiume unatafuta kuingia kwenye ndoa, kiri ushindi, ninajua mke wangu anakuja. Una ndugu zako hawajaokoka, daima kiri ushindi, najua Mungu aliyesema ataniokoa mimi na nyumba yangu, majira yanakuja, mama yangu ataokoka, baba yangu ataokoka, dada zangu wataokoka, kaka zangu wataokoka, mimi na nyumba yangu wote tutakuwa tumeokoka. Katika mazingira yoyote, mtoto wako anafanya vibaya kwenye masomo, sasa anapokuletea matokeo, kiri uzima, najua sasa umekuwa wa 20, lakini mtihani unaokuja Mungu anakupandisha mpaka wa 10. Mtihani mwingine utakuwa wa 3, hadi unamaliza utakuwa unashika A. Unakiri mzazi ushindi, vile unavyokiri ndicho kitakachotokea katika ulimwengu wa roho. Kwa kusema Mungu akasema vitu vikao, na wewe kwa kusema unayoyasema siku moja yatakuwa, hata kama si leo yatakuwa kwa jina la Yesu. Twende kitabu kile cha Yeremia. Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 10. Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 10.
Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndipo niliposema,
Angalia sasa anachojibu Yeremia. Mungu anamwambia haya. Angalia huyu anachojibu.
Bwana Mungu,
Ndipo niliposema maana yake anakanusha. Yani sitaki. Siendi. Sitakuwa nabii. Sitaolewa. Sitamiliki. Anasema Bwana Mungu.
Tazama siwezi kusema,
Tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
maana mimi ni mtoto.
Anakiri udhaifu.
Lakini Bwana
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja na wewe, nikuokoe, asema Bwana.
Ndipo Bwana akanyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu.
Ndipo Bwana akanyosha mkono wake, akagusa kinywa changu.
Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akaniambia, tazama nimetia Maneno yangu kinywani mwako.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Anamrudishia tena lile neno alilolikataa. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili ujenge na kupanda.
na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Mungu anataka Yeremia afanyike vile Mungu anavyotaka, lakini Yeremia mwenyewe kwa kinywa chake anakanusha, anasema mimi ni mtoto tena siwezi kusema. Anapingana na kusudi la Mungu, anapinga lile ambalo Mungu anataka liwe. Kwa hiyo kwa kinywa wengi wamekiri udhaifu. Inawezekana huko hapa kinywa chako umekitumia sana kukiri udhaifu, na yale uliyoyakiri ndio unaona yanaendelea kwenye maisha yako. Umesema mara nyingi, ningejua bora nisingeolewa, ningejua bora nisingeoa mwanamke huyu, mwanamke gani huyu? Kwa hiyo unakuta kwa kuwa tayari umekiri mwanamke gani huyo, kila siku anakuwa mwanamke gani huyo. Kwa kuwa umekiri mwanaume gani huyo, kila siku anakuwa mwanaume gani huyo, kwa kinywa chako. Angalia, Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto, lakini Yeremia anakiri udhaifu, anasema mimi ni mtoto na wala siwezi kusema. Sasa huwezi kusema, hapo tunaongea kwa nini? Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anakiri hawezi kusema wakati anaongea. Wengi wamekiri kwa vinywa vyao vitu ambavyo havimbariki Mungu. Ndio maana unaona kwa kukiri vibaya wengi wanapita katika kipindi kigumu. Anapokuwa labda mjamzito, anapitia kipindi kigumu labda cha kusengenywa au cha kusemwa vibaya. Akizaa mtoto anamwita jina shida. Maanake anakiri udhaifu kwa yule mtoto, kwa sababu alipitia mazingira magumu wakati wa ujauzito wake. Anasema nimezaa mtoto huyu kwa sababu nilipitia shida nyingi sana wakati wa mimba yake. Ataitwa jina lake shida, ataitwa tabu, ataitwa majuto. Maanake anakiri vibaya, anakiri udhaifu. Na leo ndo unaona wakina majuto, wakina tabu wengi, wakina shida wengi. Yaani unapewa majina mawili mawili, jina la ubatizo lingine, alafu jina linalodumu na kuwa na nguvu sana lingine. Yaani la ovyo ovyo lile ndo linakuwa na nguvu sana, alafu lile ambao umebatiziwa linakuwa unalijua wewe mwenyewe na wazazi wako. Watu wengi wanalijua lile la shida, tabu, huzuni, sikuzani, sijui, sikujua, mateso. Kwa nini tunakiri udhaifu? Kile unachokikiri unakiumba. Sema Bwana Yesu, sitakiri udhaifu, sitakiri udhaifu, sitakiri udhaifu kuanzia leo. Kila udhaifu nilioukiri kwenye ulimwengu wa roho, nilioumba mwenyewe kwa kinywa changu kama Yeremia, na ufuta leo, na ufuta sasa kwa damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu mahali popote nilipokiri udhaifu juu ya ndoa, juu ya elimu, juu ya uchumi, juu ya mume wangu, juu ya mke wangu, juu ya watoto wangu, juu ya lolote, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Kukiri kunaumba. Mungu anamkataza Yeremia usikiri hivyo. Anamwambia tangu huko tumboni mimi nakujua na nimekujua kama nabii, tena si nabii wa taifa moja, wa mataifa mengi. Angalia, unapewa mamlaka kubwa hivyo, alafu unasema mimi ni mtoto. Unasema Bwana isiwe hivyo. Yaani unakataa Mungu alilokusudia. Wengi sana Mungu aliwakusudia mambo makubwa, lakini wamekiri vibaya. Mungu anaposema ngoja nikukumbuke kwa jambo hili, unasema haiwezekani, huyu sifanani naye, ya hili mimi sifanani naye. Lakini ndo Mungu amekukumbuka, ndo Mungu amekuonyesha. Siku moja nikaonyeshwa mtu mmoja yuko mahala fulani, alafu na aina ya biashara anaifanya tena feri pale, nionyeshwe yuko pale feri, aina ya kama kefu, anauza maziwa kama kikefu cha, yani ameweka maziwa, juisi, visoda hivi na vya keki pale, mayai hivi vitu vya kutafuna tafuna hivi, visoseji, naonyeshwa hivyo, alafu yuko busy wateja hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikamfikishia ujumbe mwenyewe kwamba Bwana, nimeonyeshwa na Mungu nafanya hiki. Sema hapana, hicho mimi sio.
Kwa sababu wakati huo anafanya kitu kingine. Lakini kumbe Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba wewe tangu tumboni mwa mamako nilikuumba ufanye hiki. Ukifanya hiki utakuwa mkubwa kimataifa. Ukifanya hiki nitakutangaza, hii kazi nitakufanya ujulikane kimataifa. La, Bwana Mungu hapana. Kwa sababu una ndoto yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Ndio maana unaona hapa mbele Mungu anamwambia si wewe utakayefanya, si wewe utakayesema, mimi ndo nitaweka maneno yangu kinywani mwako, na mimi ndo nitakwambia wapelekee yule na yule na yule. Alafu usiwaogope unapowaambia, kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe kukuokoa. Kwa hiyo kitu chochote Mungu anachotaka ufanye usiogope, kwa sababu kama ni Mungu ametaka ufanye, yeye mwenyewe anasimamia, yeye mwenyewe anakusaidia, yeye mwenyewe anakuwezesha. Wewe lazima ukiri naweza. Bwana asifiwe sana. Usikiri kushindwa hata siku moja. Na shetani ametumia sana hilo lango, na hata adui analaani watu kwa kinywa, anawazoofisha watu kwa kinywa. Haleluya kanisa. Ndio mtu ana uwezo wa kuwasha ubani, akapandisha pepo zake, akaanza kunyunyizia dawa pale kwenye ubani, moshi unapanda na kusemea pale, anakunuizia maneno mabaya, anakukilia wewe maneno mabaya, anasema huyu ndo fulani na mfunga hatafanikiwa. Huko ananyunyizia viungaunga fulani, hatafanikiwa, maisha yake yatakuwa ya kutangatanga, kila atakayemwona atamwona hafai. Anaongea lakini mambo yanakupata kule. Maana yake anatumia kinywa chake kukulaani wewe, anatumia kinywa chake kukiri mabaya, na yale mabaya kama huna Mungu unakuta yamekukamata, yamekupata. Ndio maana kuta tunamwombea mtu anasema sisi tulikuja tumetumwa na shangazi yake, mje mfanyaje? Alitutuma tuje tufanye hili na hili. Kwa nini? Maana yake yule shangazi alitamka. Sema Bwana Yesu, kila kinywa kilichokiri mabaya juu yangu, kiwe cha mjomba au cha shangazi, kiwe cha bibi au cha babu, kiwe cha mfanyakazi mwenzangu au jirani, hayo maneno aliyoyasema juu yangu, yale maneno ya ubaya na ya hukumu yawe mkosa, maana huo ndio ulisi wa watumishi wako katika jina la Yesu. Anasema kila ulimi utakaokiri vibaya tunauhukumu kuwa nini? Mkosa. Wanatuloga kwa kukiri, wanakuharibia mambo kwa kukiri, wanatamka kwenye vinywa vyao kwamba huyu awe hivi na hivi na hivi, na yale maneno yanakupata. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa Mungu, kama watoto wa shetani wanatamka maneno na yanawapata watu, si sana mimi mtoto wa Mungu. Hivi shetani na Mungu nani mwenye nguvu? Mungu si ndo mwenye nguvu? Sasa kama watoto wake shetani wanatamka vitu vibaya na vinawapata watu, si zaidi sana wewe mtoto wa Mungu ukijiumbia maneno ya haki hayatakupata? Hayatakupata? Yatakupata. Jiumbie maneno ya haki, na ukijiumbia mabaya yatakupata, kwa sababu kwa kinywa mtu anakiri hata kupata uzima. Ukikiri mauti utaipata, ukikiri ushindi na uzima utaupata. Usitumie kinywa chako vibaya kwa jina la Yesu. Haleluya kanisa. Twende kwenye Mathayo tuone Yesu anachotuambia hapo. Mathayo 12 mstari wa 36 mpaka wa 37. Mathayo 12 36 mpaka 37.
Tasoma. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana
Basi nawaambia, kila neno lisilo na maana
watakalolinena wanadamu,
wanalolinena wanadamu watalitolea hesabu hilo neno siku ya hukumu.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Unaona, neno linalotoka kinywani lina uwezo wa kumpa mtu haki, lina uwezo wa kumpa mtu hukumu. Unategemea kinywa chako kinatoa maneno ya aina gani? Kwa maneno ya kinywa chako Yesu anasema utahesabiwa haki. Kwa hiyo ina maana mimi tangu nimeamka nimetamka maneno ya baraka. Baada tu ya kuamka nimejitamkia baraka, nimeombea watoto wangu baraka, nimeombea familia yangu ulinzi, nimeliombea kanisa ulinzi. Haya ni maneno mabaya mazuri? Toka pale kila ninachokiri kinywani pangu, ninakiri uzima, ninakiri ushindi. Yanapokuja kuwekwa kwenye mzani, tangu asubuhi mpaka nilipoenda kulala, Mungu anaona kwa siku nzima nimenena maneno mazuri, nimenena maneno ya baraka, nimenena maneno ya ushindi. Kwa hiyo ninapewa haki. Kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utapewa haki. Kwa hiyo Mungu atanipa haki kwa sababu tangu nilipoamka asubuhi nimekiri ushindi, nimenena maneno mazuri, nimetamka ushindi, nimetamka uzima, nimewatamkia wengine ushindi, nimewaombea mambo mazuri, naenda kulala ninapewa haki. Wafe. Angalia kilicho change. Au waliingia kwenye maombi, hawakufanya chochote, hawakutumia mafuta, hawakuchukua maji ya upako, hawakutumia matakataka mnayoamini leo. Waliingia kwenye maombi ya kufunga. Mungu akachange, kwa sababu Mungu anachofanya analiangalia neno lake. Alipoangalia hilo neno, nimesemaje juu ya hao maadui wa watakatifu, kwamba nimeshawafuta duniani, nitakuwa na vita nao kizazi hata kizazi. Kwa hiyo hata kizazi hiki cha Mordekai na Esther, kwa kuwa anapambana na Amaleki wale, mimi nasimama kama Mungu, ninawafuta duniani. Hamani na mke wake na watoto wake na ukoo waliokuwa wameanza kutengeneza wakafutwa kazini, wakafutwa duniani. Aliyeinuka kama Amaleki kwako pale kazini, pale nyumbani, kwenye ukoo, kwenye familia, hata kwenye taifa hili, tunawafuta kazini, tunawafuta kwenye jamii, tunawafuta chini ya mbingu hii, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.